Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kuongea na watu wote ambao watasikia Kiswahili. Nataka tusome neno la Mungu katika Agano Jipya. Tutasoma katika Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 aya ya 16 hadi 18. Biblia inasema hivi: Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Rafiki zangu, watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, mahali popote mlipo, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ninayoongea na nyinyi ninaitwa Gatungo Sebineza Rodrigue. Ninaishi Rwanda. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninaongoza kanisa linaloitwa Kanisa la Mitume na Manabii, Kristo akiwa jiwe la pembeni. Hilo ndilo kanisa linaloongoza, lakini kiongozi mkuu ni Kristo, ndiye kichwa na ndiye msingi wa kanisa. Nataka nizungumze na nyinyi kuhusu siri ya kanisa la Kristo. Kuna neno inaandikwa katika Biblia inaitwa siri, ambayo ni kwa Kiingereza ni mystery. Tukisema siri kwa lugha ya Kiswahili, mtu anaweza fikiria kwamba ni siri ya kawaida, lakini kwa lugha za Kibiblia hii siri ni neno ambalo Mungu anajua mwenyewe na hakuna mtu anaweza lijua isipokuwa Mungu anaweka njia ama anaweka namna ya kuwafahamisha watu jambo hilo ama maneno haya. Alafu katika siri kubwa ambazo tunazo katika Biblia, ya kwanza ni Kristo. Ndiyo maana Biblia inasema siri ya utauwa ni kuu, Mungu kajidhihirisha katika mwili. Mpaka sasa hivi watu wengi hawamjui Kristo, ambao wanamwabudu, ambao wanamtumikia ni watumishi wa Mungu, lakini bado Kristo hawajamtambua ni nani. Hata na wamitume ambao walitembea pamoja na Kristo, kuna wakati katika Yohana aliwaambia, kama mungalinijua mungalijua na Baba yangu. Na aliwaambia hiyo kwa wiki ya mwisho ya kutoka hapa duniani. Na hapa tukiona kwenye tumesoma, aliwauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Petro ndiye akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, heri wewe Simoni Bar-yona. Anasema una heri, una uheri. Ndugu zangu, nataka nikutangazie ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko na uheri kama yule ambaye amemjua Kristo. Na ukimjua Kristo vizuri, hata na identity yako inabadilika. Akamwambia uko na uheri, akamwambia hilo jambo ni siri kubwa, hauwezi ukalijua kupitia damu na nyama. Kwa maneno mengine anamwambia ya kwamba kumjua Kristo inabidi Roho wa Mungu akufunulie. Ndio maana nasema siri ya utauwa kubwa ni Yesu Kristo. Akasema Baba aliye mbinguni ndiye anakufunulia. Ndiyo maana ninasema ya kwamba kanisa ambalo ni mwili wa Kristo nalo lilikuwa siri kuu. Wanabii wa Agano la Kale walitabiri Kristo, walitabiri utu wake, walitabiri kazi yake, walitabiri ya kwamba ni Mungu, walitabiri ya kwamba atakuwa fanyika mtu. Hata Isaya amesema ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu. Na ameona kazi yake, akasema amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini wote hawakufunuliwa kanisa la Yesu Kristo. Ndipo Paulo akasema katika Waefeso sura ya 3 aya ya 5, akasema yeye amefunuliwa, amepata kujua siri za Mungu. Na siri ya Mungu alikuwa anasema ni kuhusu habari njema ambayo itahubiriwa kuhusu Kristo aliyekufa akafufuka, na baada ya kuhubiriwa kutatokea kanisa, na hilo kanisa itakuwa ni ya watu wa Mungu ambao wana uhai wa Yesu Kristo katika maisha yao. Na hao watu hawatakuwa ni Wayahudi tu, bali na mataifa wote watakuwa warithi pamoja na Paulo katika urithi wa Mungu. Ndipo Paulo akasema ya kwamba hiyo siri, hiyo mambo kuhusu kanisa na Injili haikujulikana na manabii wengine, haikujulikana na watu wengine. Sikiliza kisa amesema siri hiyo hawakulijulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na urithi mmoja na wa mwili mmoja na ushirika pamoja nasi wa ahadi yake ilivyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Siri kubwa, kanisa ilikuwa siri kubwa, na leo ni siri kubwa, lakini iliyofunuliwa, ilifunuliwa na manabii, ilifunuliwa na manabii wa Agano Jipya na wa mitume. Lakini bado hata leo ninaposema, wachungaji wengi wanachunga kanisa bila kulielewa. Wa mitume wengi wamesema wameanzisha makanisa, lakini hawajaelewa kanisa la Kristo. Watumishi wa Mungu ulimwengu mzima Wanadai kuwa wao wanachunga kanisa, wanaongoza kanisa bila kulielewa. Paulo akasema na wana sababu ya kutokulijua. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kulijua kanisa, hawezi kujua kazi ya Yesu Kristo bila kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana amesema ya kwamba siri hiyo haikujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, wa mitume watakatifu na manabii. Na hiyo siri ilikuwa nini? Ni kanisa. Ilikuwa ni kwamba mataifa ni warithi pamoja na Paulo, pamoja na Petro, pamoja na Yohana. Wote watakuwa nini? Watakuwa mwili, watashiriki pamoja nasi ahadi yake iliyo katika Yesu Kristo kupitia Injili. Nataka niwaambie ya kwamba kanisa ilikuwa siri, lakini iliyofunuliwa. Na mahali tumesoma, nataka nizungumze maneno kama tano. Jambo la kwanza, tumesoma ya kwamba Yesu amesema, Petro, nitajenga kanisa langu. Nitajenga kanisa langu. Jambo la kwanza nataka nizungumze ya kwamba kanisa, mwenye alifikiria kanisa mara ya kwanza, ule ambaye anaitwa visionary wa kanisa, mwenye aliliandaa kabla ya misingi ya ulimwengu, ni Mungu mwenyewe. Jambo la kwanza nataka nikuambie ya kwamba hapa duniani hakuna mwanzilishi wala muonaji wa kwanza ambaye alikuwa na maono ya kwanza, mubeba maono ya kanisa wa kwanza ni Yesu Kristo. Nataka nizungumze nikiwa na ujasiri sana ya kwamba watu wote ambao wanajiita ni wabeba maono ya kanisa wanajidanganya sana. Wewe si mubeba maono ya kanisa na si muanzilishi wa kanisa. Hilo ni jambo la kwanza. Yesu alisema kanisa la mimi ndiye mubeba maono na mimi ndiye mwanzilishi. Na kanisa la Kristo ni kanisa moja, ni moja, halina waanzilishi wawili, lina mwanzilishi moja, na huo mwanzilishi ni Yesu Kristo, na ndiye mbeba maono. Kumezuka watu wengine eti ni wa mitume, eti ni wa bishopu. Mimi ni mbeba maono. Uko mbeba maono siyo ya kanisa la Kristo. Mbeba maono na mwanzilishi ni Kristo kama inavyoelezeka katika Biblia. Ndugu yangu, nataka ujue jambo hili. Tumesoma katika Waefeso ya kwamba kanisa halikujulikana kwa vizazi vingine, limejulikana kwa wamitume. Paulo mwenyewe hawezi akajidai ya kwamba ni mbeba maono wa kanisa, hawezi akajidai ya kwamba ni mbeba maono na mwanzilishi wa kanisa, ijapokuwa ameanza makanisa zaidi ya 14, lakini yeye ijapokuwa ameyapanda, lakini mwanzilishi wa kanisa ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Wakati alikufa msalabani, Ameanza kazi ya kuandaa kanisa lake mpaka siku ya Pentecost. Mahali tumesoma katika Waefeso, Biblia imetueleza vizuri, imesema ya kwamba siri hiyo, siri ya kanisa haikujulikana na vizazi vingine. Paulo alifunuliwa kanisa. Isaya hakufunuliwa kanisa. Amos hakufunuliwa kanisa. Abraham hakufunuliwa kanisa. Japokuwa ni watu mashuhuri katika Biblia, lakini hawakufunuliwa kanisa. Waliolifunuliwa kanisa ni wa mitume. Wakafunuliwa ya kwamba katika kanisa hilo Kristo atajenga mwili wake, na mwili wa Kristo ambalo ndilo kanisa ni watu ambao watahubiriwa Injili, na kupitia Injili watapokea uzima wa milele, watapata nguvu, wataokoka. Kisha kuokoka, uzima wa Kristo utaingia ndani mwao, watafanyika viumbe hai, viumbe vipya vinavyo ndani mwao uzima wa Kristo. Huo ndio mwili wa Kristo ambao utajengwa katika msingi moja ambaye ni Kristo. Ndiyo maana amesema hivi, amesema hiyo siri ni ya kwamba mataifa watakuwa warithi wa ahadi za wokovu, watakuwa mwili wa Kristo. Oh, nani mwanzilishi wa kanisa? Wewe ukisema ni mwanzilishi wa kanisa ama ni mbeba maono ya kanisa, ni kanisa lingine lisipokuwa kanisa la Kristo. Wewe ukijidai ya kwamba ni founder, fondateur en français, quand tu dis que tu es fondateur de l'église, uko mwanzilishi wa kanisa lingine lisipokuwa la Kristo. Kanisa la Kristo limeanza mara moja tu, halikuanzilishwa mara pili. Pengine useme nimehubiri kwa kupanua, kwa kujenga mwili wa Kristo, na Kristo anafanya kupitia yeye. Kuna watu wengi wataniambia sasa hivi eti unasema hatukuanzisha kanisa, ni Kristo amehubiri katika hii miji na hii hii na hii nyingine. Umehubiri kuhusu nini? Kifo cha Yesu. Umehubiri kuhusu nini? Damu ya Yesu. Umehubiri kuhusu nini? Kufufuka kwa Yesu. Umehubiri kuhusu nini? Kusamehewa dhambi. Nani amefanya kazi hiyo? Ni Yesu msalabani. Je, umekufa? Umefufuka? Sisi tunatangaza Kristo, na Kristo ndiye ameanzisha kazi, na kanisa la Kristo limeanza wakati wa Pentekoste. Ni wakati katika mwaka wa 33 hivi. Baada ya pale hakuna ingine kanisa imeanzishwa. Hakuna kanisa imeanzishwa mahali pengine. Kanisa limeanza ni moja, na kanisa ni moja, ni la Kristo. Ndiye mwanzilishi, ndiye mbeba maono. Na jambo lingine ambalo ninataka niseme ni ya kwamba Yesu Kristo akiwa mbeba maono, yeye pia ndiye msingi wa kanisa. Mahali pale tutaendelea kuzungumza kuhusu kanisa. Amen.